Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Oktoba 15 mwaka 2024. Na machache kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV ni pamoja na raia waadhimisha kumbukumbu ya wahanga wa mauaji yaliyofanywa na ADF kwa miaka 10. Ngome mpya ya tume huru ya MONUSCO imefunguliwa kwa mara nyingine tena huko Lubero. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale ambayo tuko nayo hapa katika meza ya matangazo ya MTV ikisikika moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Tryphon Odas na kwa niaba ya wote utakaowasikia katika taarifa hii ya habari, karibu sana. Naam, taarifa yetu ya habari hii leo inaanzia huko jimbo la Kivu ya Kaskazini ambapo tunaelezwa kuwa leo Jumanne Oktoba 15 kaskazini mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini raia wameadhimisha kumbukumbu ya wahanga wa mauaji yaliyofanywa na ADF kwa miaka 10. Mpango huu unatokana na uratibu wa mashirika ya kiraia kutoka mji wa Butembo, Beni pamoja na maeneo ya Lubero na Beni. Pepe Kavota ni wa shirika la raia mjini Beni, anaeleza.
Kulikuwa kwanza kusikilizana katikati ya sisi wa acteur wa société civile na maorganisation zetu zote na pia viongozi wakuu wa serikali kwa ngambo yetu hii, sababu si le 15 ndio kulianja massacre mweneo yetu. Tukakumbuka watu walianja bebwa tangu 2009 2010 na massacre ikaanja vers mwezi huu tu, lakini vers le 2 tukakumbuka watu wa Mokoko ndio walianja fariki, lakini mbele ya hapo kulikuwa hata ngambo ya Ruwenzori watu walifariki. Lakini kwa leo sasa tuliona ni vema miaka 10 baada ya massacre na tuko ndani tuliweza kukumbuka. Kukumbuka hiyo ni kwamba inaomba tujenge ambayo tunaita memorial, na hiyo memorial tulikuwa tunaweza kuwa hapa Ngadi. Sasa kwa sababu vitu vinaenda gizi vinaenda, haikuwezekana. Ndio maana tuko tunatayarisha, tunaangalia namna gani inaweza kuwa kuingilia kwa aeroport ya Mavivi.
Mjini Beni maandamano ya amani pia yameandaliwa na vuguvugu la wananchi. Ibada takatifu imeadhimishwa katika uwanja wa mpira wa miguu wa Ngadi kuadhimisha siku hii ya ukumbusho. Raia aliyenusurika katika mauaji ya kwanza jijini Beni anaeleza.
Gisi mie nilionaka tukaka nikala mule umafika, tukaona watu wanatoka hivi hivi kunakimbia wanapita tu hapa kiwanja, kisha wale sasa walipitaka, tukasikia tena sauti wengine wakakuya tena dongi kwa grupe tatu ni sebe nilionaka mbili yenye lipitaki kuna kimbia, kisha moya ikatokea nyuma ikasema na lingala isema o, yo okimibiso turua tatu ikakuwa mulio ya bunduki. Mara mabwanangu yeye akakimbia, nikasema inje kunakuwa nini? Apres 5 minutes tena ingine lisasi likalia, nikashimama hapa mkiwanja kusema nibebe mtoto, ndio nikasikia na mimi bakanigonga sasa na mimi na lisasi. Mara Mungu alinipaka nguvu, sikuangukaka wala mtoto hakuponyokaka. Nikasema a sitaingia munyumba, wasinifate munyumba. Nikapita kule nyuma ya nyumba, bahati bwanangu ne kuna shimama kule nyuma ya nyumba, akasema ko nini? Nikasema kitu kinanigonga ati basi ile kolisasi. Njo akanikamata ko mtoto akanibana mwingine mkono, tukaenda kule mtere. Sasa nilimutilia kativi mtoto kumgongo kusema nimutilie kikwembe, tena tunasikia ingine bali. Akakimbia kwanza ananiacha zumia na hani kunaweza kutembea.
Meya wa Beni amethibitisha tukio hilo. Jacobo Nyomfondo Tekodare amehakikisha kwamba hatua zote muhimu za ulinzi uliochukuliwa kwa daftari katika mazingira mazuri. Mmoja wa viongozi wa kata ya Ngadi ambalo ni eneo la kwanza kushuhudia mauaji anazungumza.
Sisi waongozi wa chini huku tunakuwa na waongozi wetu wa juu. Malalamiko yote ya wakaaji wanatufikishiaka kwa quartier, kisha na sisi tunasukuma mbele. Hivi tungeomba wale bakubwa wetu ya mbele njo watusaidie kusukuma vile raporo mpaka ku hierarchie ya juu, Juu mauaji iweze kuisha huko. Munakia lia pamoja nasi ku yote nye lipitikaka hapa Ngadi. Sasa haiyatosha kama société civile walikuwa kulia pamoja nasi kwa leo. Sasa leo wakati wanafika ku 2024 tunapenda société civile. Mpaka sasa mauaji ingali naendelea ku territoire kuvile hapa, na wakaaji wanalia waingie tena mu mashamba zao.
Mada iliyochukuliwa kwa siku ya leo ni kumbukumbu katika maisha ya wanadamu. Mashirika ya kiraia yameandaa maandamano haya kutoka ukumbi wa mji wa Beni hadi katika kata ya Ngadi ambako ndipo ilishuhudiwa mauaji ya kwanza tangu kuripuka kwa mauaji ya ADF Oktoba 15 mwaka 2014. Kumbuka tarehe 15 Oktoba ni tarehe ya mfano ambayo inaashiria kuanza kwa mauaji katika eneo la Beni. Tangu wakati huo idadi ya watu imekumbwa na hali ya kutisha ya ukosefu wa usalama pamoja na mauaji, utekaji nyara na mambo mengine ya uhalifu. Shughuli mbalimbali za kibiashara, usafirishaji na shughuli zimesimama leo katika mji wa Butembo na Beni kutokana na maandamano makubwa ya wakazi wakiunga mkono juhudi za kijeshi wakiomba amani mashariki mwa DRC. Mwandishi wa kujitegemea Mbanu sana ripoti zaidi kutoka Butembo.
Wakiwa na mabango yenye maandishi inayoomba jeshi la Kongo kuwaondosha waasi wa M23 katika maeneo wanayodhibiti, wakazi wa Butembo wameandamana hadi kwenye kambi la jeshi katika lengo la kusapoti juhudi zake za kivita. Frank Mukenzi akiwa kiongozi wa vijana hapa mjini Butembo ameiomba serikali ya DRC kukataa aina yote ya mazungumzo na waasi wa M23.
Hatutaki maadui ambao wananyanyasa nchi yetu. Tumeona M23 anatokea ngamu za huku, anapenda afike mpaka Butembo. Na sisi ni Wakongomani, tunajua hizi Kongo yetu ni moja, haizigawanyiwa. Na kwa hiyo tumesema tunaandamana kwa kusukuma FARDC yetu iende wapige fasi yote inapatikana.
Wakati huo nimezungumza pia na mwanabunge mteuliwa hapa Butembo Shafi Musitu, amesema
Sisi tumeendelea kusema kabisa na tumeendelea, unajua wametutuma huku tuende kusema, na sisi tunaendelea kusema ya kwamba vita ni mbaya kabisa na vita ni chafu kabisa, kwani katika vita jeshi linakufa, katika vita raia inakufa na mali ya raia inafanya nini? Inaporwa.
marejeo ya vita yameweka familia nyingi katika matatizo ya maisha, wakati huo idadi ya wakimbizi ikiendelea kuongezeka. Wanawake wamebakwa na watoto wadogo wakibaki yatima. Nimezungumza pia na Rose Tumpeane akiwa mmoja wa wanawake walioshiriki maandamano hayo, ameshuhudia yafuatayo.
Ninaandamana sababu inaniuma na nikunikera moyo wakati ninaenda huko Lubero na karibu tunaona adui iko pembeni na hatuweze kwenda huko. Adui ni M23 pamoja na jeshi ya Rwanda lake Paul Kagame. Tunaiona hapo karibu na unarudi. Sisi kama wapambanaji hatuwezi kuendelea hivi. Sasa tunasema hatukubali kabisa.
Mbanusi Mtumwa, MTV.
Naam, ni ripoti hiyo ya mwandishi wa kujitegemea Mbanusi kutoka huko Butembo. Na huko Lubero tunaweza kuwa ngome mpya ya tume huru ya MONUSCO kwa mara nyingine tena huko Lubero. Ni dokezo lililotolewa na administrator wa tarafa ya Lubero weekend hii iliyopita. Mitera Kiwewa Aran amesema kuwezesha MONUSCO katika maeneo ya Lubero inatokana na ukosefu wa usalama unaotokana na shambulizi la watu wanaozainiwa kuwa ni ADF katika sekta ya Bapere kaskazini mwa tarafa ya Lubero. Administrator wa tarafa ya Lubero alisisitiza kwamba baada ya kupiga kambi tarafani Lubero, MONUSCO itasaidia kulinda mashirika zisizokuwa za kiraia zitakazokuja kutoa misaada ya wahanga wa mashambulizi ya ADF kwenye maeneo ya Lubero.
Le chef de bureau nous a informé qu'il y avait pratiquement trois raisons de cette visite.
Msimamizi wa ofisi alisema kwamba kuna sababu tatu ambazo zinasukuma MONUSCO iende huko.
La première, c'est la situation sécuritaire dans la zone de Bapere qui est très préoccupante en ce moment ici. Vous savez qu'il y a les incursions répétées des terroristes ADF, MTM.
Hasa kia msingi sana ni ukosefu wa usalama ndani ya sekta Bapere.
Donc cela nécessitait également de voir de quelle manière la MONUSCO pouvait intervenir opérationnellement pour essayer d'éradiquer un peu ces phénomènes ADF.
Unajua huko kila siku adui anaingilia watu, na inaacha tuangalie namna gani MONUSCO inaweza leta usaidizi wake ili kudhibiti hili jambo ya wa ADF wakileta msaada ya kiutu, sababu ilibidi wafadhili wa kibinadamu waje wasaidie hawa watu, na iliomba MONUSCO Iwafatanishe ikiwalinda.
Donc aussi la sécurisation des humanitaires. Donc c'était un peu ça et nous avons essayé de partager et nous deux, mais pourquoi les humanitaires, c'est parce que les humanitaires doivent en principe œuvrer dans la zone, mais il y a une certaine résistance et c'est pourquoi ça nécessite Ça nécessitait également que la MONUSCO puisse les accompagner pour leur sécurité également.
Upande wa shirika la raia la Lubero, wao wamesema wao husema kutokuwa tayari kupokea vikosi vya MONUSCO kwani tayari itangaza hadharani kufunga milango ya tarafani Lubero. Jackson Vahawire ni mkurugenzi wa shirika la raia la Lubero, anasema hayo siku ya Jumatatu tarehe 14 Oktoba baada ya kukutana na kiongozi wa tume huru ya MONUSCO na administrator wa Lubero. Jackson Mahwire amesema matamshi ya viongozi hao hayatoshi kuwezesha MONUSCO huko Lubero, kwani MONUSCO iko Beni lakini watu wanaendelea kuuawa kila siku.
Wakatuuliza MONUSCO iseme inakuya kustopper avance ya wa rebelles wa M23. Population ikajiuliza Kanyabayonga, Rwindi, nafasi yengine M23 iliingia Rwindi, M23 iliingia Kanyabayonga, MONUSCO na iko pale. Na leo MONUSCO iko Kanyabayonga kwenye M23 iko na ongozi. Ni hapa Lubero njo kwenye MONUSCO itapata nguvu ya kukimbiza M23. Population ikatuambia ile ni bongo mutupu, iko Beni, ADF iko Beni, lakini MONUSCO hakuna hata siku moja tulisikia MONUSCO ilipiga ADF, ilishakimbiza ADF. Sasa mu territoire ya Lubero njo kwenye MONUSCO itaweza kupigana na ADF.
Babia Etumba Maribwana, kuduneta wa shirika la raia mpya wa sekta ya Bapere, amesema ujio wa MONUSCO katika maeneo ya Lubero haina nafasi, kwani huleta msaada kuomba uwepo wa MONUSCO. Umoja wa FARDC UPDF inatosha kuleta usalama katika maeneo ya Bapere, kwani ndio ilikuwa ombi la wakazi wa eneo hilo.
UPDF na FARDC inatusaidia kutuaccompagner kwa kuendelea kufyeka adui. Hatuna lazima ya MONUSCO. MONUSCO itaenda kujouer kwetu rôle kama bwana administrateur anasema bataaccompagner nani nini, MONUSCO inaweza kuaccompagner watu kwa kuleta msaada ku secteur de Bapere. Si atu kama msaada inaweza kuya mais bila présence ya MONUSCO. Si hatujui présence ya MONUSCO kama itajouer rôle kani ku secteur de Bapere. Inafaa tunaiga tabia ya wenzetu ya Butembo. MONUSCO haiko Butembo, MONUSCO haiko fasi ingine. MONUSCO itaenda kufanya rôle gani? Msaada haitoshe tu présence ya MONUSCO, anaweza tumikisha ingine mbinu ya kutumikisha kusudi ile msaada ifike pasipo kutumia nani présence ya MONUSCO.
Aidha, amesisitiza kwamba raia haitaki uwepo wa tume huru ya MONUSCO kwani haijachangia usalama mahali wanapokuwa. Utakumbuka kwamba mwezi Juni uliopita, mwanzoni mwa mauaji katika sekta ya Bapere, vurugu la vijana liliripotiwa kwenye barabara ya Butembo Manguredjipa, vijana wakiomba pamoja na wengine walifunga barabara wakikataa uwepo wa MONUSCO katika maeneo hayo. Wananchi wameitwa kuwa wazoefu wa michezo ya kuepuka magonjwa ya kisaikolojia, amesema Daktari Cyprian Paruku Mgenderwa, muuguzi anayetibu watu wa kisaikolojia kwenye kituo cha afya cha Mamboa katika mtaa wa afya Bieni wilayani Lubero.
Kati ya ile michezo tulikuwa na Kange, tulikuwa na Kaloke, tulikuwa na Murube, tulikuwa na Nzango, ile yote tumeweza kuicheza. Na nyuma ya pale sasa tunakuja kucheza mchezo wa wababa ambao ni wa football. Na tumeleta hii michezo kwa ajili ya kuweza kuponyesha community yote, sababu tunapitia vipindi vigumu. Hivi tuliona watu kupita mmoja mmoja kwenye chumba chetu cha kusikiliza watu, hatutaweza kuwatunza. Ndio maana tumekuja tuponyeshe watu kwa jumla, population yote ya Nzia Panda.
Na huko mkoani Kigoma nchini Tanzania, tunaelezwa kuwa viongozi wa dini wilayani Kibondo mkoani Kigoma wamewataka wananchi kuendelea kujiandikisha kwa wingi katika siku hizi chache zilizobaki ili kuwezesha kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wenye sifa za kuongoza na kuleta maendeleo katika jamii. Viongozi hao wa dini wamesema hayo wakati wa zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa linaloendelea kote nchini Tanzania, na kwamba wananchi wanapaswa kulichukulia kwa umuhimu wake. Askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Kibondo Sospeter Ndenza pamoja na askofu wa kanisa la EAGT kanda ya Magharibi Dr. Wandari Ndoka amesema kuwa ili kupata viongozi bora katika serikali za mitaa ni wajibu wa kila mwananchi kujiandikisha kupiga kura.
Labda ujumbe ambao tungeweza kusema kwa Wakristo na kwa watu wote ambao wanatusikiliza, kujiandikisha ni haki ya kila mwananchi, ili upate nafasi ya kutumia haki yako ya kupiga kura kwa mtu yule unayependa, lakini pia kwa kiongozi ambaye atakuongoza. Na hii ni wajibu wa kila mmoja.
Kwa hiyo tuwahimize na kuhamasisha kwamba ni wakati mzuri kutumia nafasi hii kujiandikisha ili kesho wakichaguliwa kiongozi usije ukalalamika. Maana wengi tuna tabia ya kulalamika, kiongozi gani? Ni wewe unayepaswa kusimama ili ushiriki pamoja na wengine katika kuchagua viongozi ambao wataweza kusimama na kutuongoza kufuata misingi na sheria za nchi.
Kila mwananchi ni muhimu sana kujiandikisha ili ya kwamba aweze kuwa na sifa ya kupiga kura ili kumchagua kiongozi ambaye anaona kwamba anamfaa kuweza kumuongoza, kama ambavyo ni sifa za kuweza kumchagua mtu, lakini sifa zenyewe uwe ni mtu ambaye umemsikiliza na unaona kwamba kwa huyu hakika anafaa kuwa kiongozi. Usipojiandikisha ni ngumu sana kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Kwa hiyo kujiandikisha kwetu na wito mkubwa ambao tunautoa kwa wananchi wote, kwa Wakristo, wasio Wakristo na kwa wananchi wote kwa ujumla wake, ni kujiandikisha ili uweze kuwa na sifa ya kuweza kupiga kura, ili ya kwamba uweze kumweka madarakani kiongozi ambaye unaona kwamba huyu hakika anatufaa kwa kiongozi wetu.
Kwa upande wake, katibu wa BAKWATA wilaya Kibondo Shehe Maneno Yahaya Rugage amekumbusha waumini wa dini zote kuhakikisha wanajiandikisha na kuchagua, kwa kuwa uchaguzi huu ni tofauti na uchaguzi mkuu utakofanyika mwakani.
Nitoe wito tu kwa waumini wote wa dini zote, uchaguzi unapofika tujitokeze kwa ajili ya kuchagua ili tuweze kuwapata viongozi wanaotokana na uchaguzi. Ili uweze kuwa na haki ya kuchagua, kwanza lazima uwe ni raia wa Tanzania, lakini pili uwe umefikisha umri wa miaka 18, lakini pia uwe umejiandikisha katika daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa katika mtaa unaoishi. Ukijiandikisha kwenye mtaa tofauti, unakuwa bado umekosea.
Naye mkuu wa wilaya Kibondo Kanari Agere Magwaza amesema licha ya kwamba wananchi wengi kwa sasa wako katika maandalizi ya msimu wa kilimo, lakini wanapaswa kujiandikisha kwa kuwa ni muda mfupi kujiandikisha na kisha wanaweza kuendelea na shughuli zao.
Sasa huwa kuna kawaida ya wananchi wetu wengine huwa wanaona muda bado upo, nitakwenda tu kujiandikisha, na unakuta labda siku za mwisho ndo ambapo wanaanza kujitokeza tena kwa wingi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwahamasisha wananchi wajitokeze, na vituo hivi ni vituo rafiki, viko karibu na wananchi ili waweze kufikia kwa urahisi. Kwa hiyo anapopata nafasi, na haichukui muda mrefu, kama mlivyoshuhudia mimi hapa, hata haijachukua hata dakika haijachukua.
Katika wilaya ya Kibondo jumla vituo 422 vitahusika kuandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa katika kata zote 50 zilizoko ndani ya wilaya hiyo, ambapo zaidi ya watu 100,000 wanatarajiwa kuandikishwa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Jumanne ya Oktoba 15 mwaka 2024. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia pale ambapo nimekuletea taarifa hii ya habari, lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu. Kwa niaba ya wote waliohusika, Hassan Chawele akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Tryphon Odas, moja kwa moja nikisikika kutoka hapa mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakie siku njema.